Awal ya yote, kwanza ningewaomba Waislamu waliopo nyuma wasogee mbele, wawe hapa mbele. Hii ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Muislamu anapokaa nyuma shetani huweza kumchezea na kumpa usingizi na kukosa faida ambayo angeliipata kutoka kwa yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nakuombeni Waislamu mngesogea mbele, masha Allah. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa sharafu hii ya kuzungumza mbele yenu mashehe zangu, walimu zangu, katika msikiti ambao nilikuwa mara nyingi ninakuja ninasali na kutoka, lakini leo nimeadhimishwa nizungumze machache katika yale ambayo ameniwezesha Mwenyezi Mungu kuyasoma, nayo ni qala Allahu Ta'ala wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, katika adabu ya usul za hadithi tumesomeshwa ya kwamba anna khairu darsin ma yabda'u bitilmidhin wa yantahi ilayhi, somo zuri ni lile ambalo aanza kuulizwa mwanafunzi na linaishia kwake. Nikuulizeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ikiwa hapa au nyumbani aijibu nafsi yake. Hivi iwapo mmoja wetu ataamka asubuhi akiwa anapata iftar, chakula cha asubuhi, anaambiwa na watoto, baba, hapa nje kuna gari Land Cruiser zile za milioni 500, tumeambiwa tukuite baba. Unatoka, gari haikuzimwa, uliye nje humuone aliye ndani. Halafu ukitazama namba za ile gari zinaandikwa protocol, utajifikiriaje? Bila shaka utajua gari hii imetoka kwa kiongozi kati ya wale viongozi Allah aliwakasamia madaraka ya kutuongoza hapa duniani. Unapofika kwenye gari ile, unapewa barua na mtu amevaa vizuri nadhifu, na wala hana athari ya njaa usoni mwake. Anakwambia, bwana, hii ni barua ya mwaliko, kesho waalikwa Ikulu saa 5 kwa mazungumzo na kiongozi. Anachotaka kukwambia hatujui. Nikuulizeni enyi vipenzi vya Mtume Muhammad, yatakuwaje maandalizi yako siku hiyo? Yatakuwaje maandalizi yako ya kwenda kumwona kiongozi huyo?
Utamshughulisha kiasi gani mkeo kukusaidia kuandaa suti utakalolivaa? Utafikiriaje siku hiyo kuondoka kwenda katika duka linauza kanzu kununua kanzu nyeupe nzuri? Hivi kweli utavaa zile soksi ambazo zimetoboka, zina matundu matobo, mara nyingi panya wamezichukua toka chumbani wamezitupa nje? Hivi kweli utakubali kwenda umevaa kanzu ambayo imeliwa na mende? Hivi utakwenda kumwona huyo kiongozi angalau bila kuwa na manukato ambayo utakuwa umejipaka? Hivi utakwenda kumwona huyo kiongozi bila kuswaki wala kuoga? La wallahi, la wallahi. Idhan maandalizi yako yatakuwaje? Wa biayi malabisin satatazayanu biha qabla liqaihi, maandalizi ya nguo zako utakazo jipamba kwazo yatakuwaje kabla hujenda? Wa biayi itrin satataattaru biha qabla liqaihi, na ni manukato ya aina gani utajipaka kabla ya kwenda kuonana naye? A'taqidu satanamu haithu annaka mahmum min shiddati alfarah, nadhani usiku huo utalala ukiwa na homa ya furaha. Na pale utakapofika umefunguliwa mlango kwenda kumwona kiongozi mkuu, ni adabu ya kiasi gani utakayokaa naye mbele yake? Utanyoosha miguu, utaegamia ukuta, utatafuna bigji, utakula karanga, utahangaisha macho huku na kule? Hapana, utakaa kwa adabu, kwa nidhamu, kwa sababu aliyekuita ni kiongozi mkuu hapa duniani. Fama baluna ayuha alahibba law huddida lana maw'idan liliqai maa Allah, inakuwaje nyinyi vipenzi pale mwaliko unakuwa ni mwaliko unatoka kwa Allah, Allah aliyemuumba huyo ambaye kwa ajili yake umejipanga. Walaisa mawidan bal mawaid, na si mwaliko tu wa siku moja, hapana, mialiko mingi. Tena mwaliko wa Allah unakuja kwa sura ya kimuujiza. Kwanza Allah anaanza mwaliko wake kwako kwa kukwambia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Tazameni mwanzo wa mwaliko wa Allah, ameyaweka maneno yake kwenye mabano, na mabano yenyewe ni jina la Allah ambalo ndilo jina pekee limekaririwa mara nyingi ndani ya Qur'an. Allah anaanza kwa kusema Allahu Akbar, anamaliza kwa maneno hayya ala salah, jamani njooni twende kwenye ibada. Hayya ala alfalah, njooni kwenye ufaulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allah mwisho. Kwa hiyo Allah mwanzo na Allah mwisho. Na ukitazama maneno haya kwa mtiririko wake yako 12 sawa na mwaka mzima, kama kwamba Allah anakuambia mwaka mzima ukisikia mwaliko wangu njoo, ukiisha mwaka njoo, ukiisha mwaka njoo, ukiisha mwaka njoo. Kaifa tastaid, unajiandaaje kuja kuonana na Allah? Unajiandaaje unapokuja msikitini kuzungumza na Allah, kuonana na Allah, kunena na Allah, kueleza mambo yako kwa Allah, kumwomba shifa Allah, kumwomba riziki Allah. Kaifa tastaid, unajiandaaje ndugu yangu Muislamu? Unajiandaaje? Misikiti yetu Kariakoo mingi, sala zetu wanaosalia mule ndani maskini wanatoka nje ya Kariakoo, lakini ni uchungu wa kiasi gani Muislamu unamuitika Allah katika ikulu yake Allah. Hii ni ikulu ya Allah, wala hakuna anayeweza kupinga. Hii ni nyumba ya Allah. Idadi tunayoiona ya Waislamu, malaika waliomo humu ndani ni wengi kuliko hii idadi. Kwa nini Allah anawatuma? Ni protokoli ya Allah, lazima iheshimiwe. Inakuwaje Muislamu unashindwa kununua kibirika cha plastic, sabuni, soksi pia tano, poda? Tawadha mbele ya ofisi yako, chukua udhu mbele ya ofisi yako, ofisini kwako, futa miguu yako, paka poda, chukua soksi ambazo umeziandaa kwa ajili ya Allah, vaa miguuni mwako, chukua manukato kidogo, jipake. Kila unapopiga hatua Allah anakughufiria madhambi yako. Haya ni maandalizi ya kuzungumza na Allah. Anasema Yusuf ibn Bukair, naye amemnukuu Muhammad ibn Ishaq rahimahumullah. Na huyu Muhammad ibn Ishaq, wanazuoni wote wa sira na tarikh wamechukua kwake. Kuweni makini na hili, wengi wamechukua kwake, ila al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake cha Al-Bidayatu wa Nihaya hakuchukua jambo moja tu pale Muhammad ibn Ishaq alipoandika ya kwamba Abu Musa al-Ash'ari alikuwa miongoni mwa watu waliokimbilia Habasha. Hilo hakulichukua. Kwa nini? Vyanzo vya habari vilimwambia kwamba zilikutana boti zinatoka Habasha wanarudi. Kiumbe tahara amekwisha kuwa na nguvu Madina, si mnyonge, masahaba si wanyonge. Zilipokutana zile boti, zikakutana na boti alimokuwemo Abu Musa al-Ash'ari kutoka Yaman. Na Yaman ina historia kubwa ya kuzaa watoto wenye kuipenda dini na wacha Mungu. Tukipata fursa ya siku nyingine nitamzungumzia Abul Muslim al-Khawlani, na wallahi tutatoka humu ndani kila mmoja anajiuliza aliyoyasema yule mwanafunzi ni kweli si kweli. Kutoka Yaman.
Yunus ibn Bukair amepokea haya ninayotaka kuyasema kwa Muhammad ibn Ishaq, Siyaru A'lami Nubala lilimami Dhahabi, Sifatu Safwa lilimami Ibn al-Jawzi, Albidayatu wa Nihaya liibni Kathir. Kote mtakuta hivyo hivyo, Yunus ibn Bukair an Muhammad ibn Ishaq. Hawa wanamzungumzia Zainul Abidin Ali ibn Hasan, wanamzungumzia pambo la wacha Mungu Ali ibn Hasan, Ali ibn Hussein. Huyu ni mtoto wa Al-Hussein na Al-Hussein ni mtoto wa Ali, na mama yao ni Sayyidatu Zahra, mwanamke bora peponi, ni miongoni mwa wanawake bora peponi, na hawa vijana ni miongoni mwa vijana bora peponi. Anasema Muhammad ibn Ishaq ya kwamba Zainul Abidin kana idha tawaddaa isfarra, alikuwa anapotawadha uso unageuka wa manjano, hasemi, chekesha hacheki, bali anatokwa na machozi. Kisha anatembea taratibu kwenda msikitini kama kwamba ana hofu kuwakanyaga hata sisimizi. Wa idha qama ila salat akhadhathu rid, na anaposema Allahu Akbar anatetema, anatetema, anatetema mwanzo wa swala mpaka mwisho. Walimuuliza wanafunzi kwa nini? Akasema waihakum, ole wenu, kwani mimi nasimama mbele ya nani? Huyu msikitini anasali anatetema. Leo mimi msikitini ninaswali, simu inaita, nachomoa simu, naandika message, my dear I'm coming soon. Dharau iliyoje kwa Allah, dharau iliyoje kwa Allah. Yeye anatetema, sisi na yeye tunaiomba pepo ya Allah. Hebu yatazame matendo yake, yatazame matendo yake. Kana yusalli fi kulli yaumi wa lailatin mi'at rak'atin ila an mat, alikuwa anasali laisa mi'at rak'atin, alfa rak'atin, raka 1000 za sunna muda wa umri wake mpaka alipokufa. Unasali raka ngapi kipenzi changu? Eninyi abiria wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasali raka ngapi za sunna kwa siku? Pamoja na raka zote hizo anatetema anapokuwa katika ikulu yake Allah, anatetema kwa uoga. Na alikuwa analishiza nyumba 80 kwa siku, anawapa chakula masikini, yatima, wajane, usiku wa kiza kinene anakwenda kwenye nyumba, nyama, unga, samaki pengine na bahasha, anabisha hodi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mtu anauliza ndani, man fil bab, nani yupo mlangoni? Anasema Abdullah. Akisikia mlango unafunguliwa anakimbia. Nyumba 80 miaka anawapa chakula. Unawasaidia mayatima wangapi? Unawasaidia maskini wangapi? Unawasaidia wajane wangapi? Pamoja na kuto kufikia robo ya ibada za huyo, bado tunapokuja katika ikulu ya Allah, ya Allah, ya Allah, Unavaa t-shirt inaandikwa nyuma Beckham. Beckham Sports pesa, kisha unategemea huruma ya Allah. Waislamu, turejee kwa Mola wetu. Ramadhan ipo mlangoni, tutumie fursa ya mwezi wa Ramadhan kama Allah atatuwafikisha, ni mapenzi yake kwetu. Allah hapokei rushwa. Yawe mafunzo ya ibada, ibada kubwa kubwa. Tena tunapofanya ibada, si ibada za kujionyesha. Watu wameshakaa msikitini, ndio naambia saumu ya leo kali kweli kweli, halafu unasala Allahu Akbar, unapiga jicho kama imamu anakuona akusifu. Mafunzo ya Ramadhani ni ibada, ibada inayokufanya baada ya Ramadhani uendelee na ibada. Waislamu leo tumekuwa madhalili kwa sababu ya kuto kufanya ibada. Waislamu leo tunanyanyaswa Gaza, wapi wana, huku na kule, kwa sababu hatufanyi ibada. Hiyo imenipelekea mimi kupanga maudhui inaitwa al-adabu ma Allah. Tuwe na adabu na heshima na Allah. Chezea vitu vyote, acha kumchezea Allah aliyeumba mbingu na ardhi, kisha akatupa sehemu ndogo sana ya kuishi. 75% kwa mia ni mabahari na mito, ni maji. Katupa sehemu ndogo sana, kama kwamba akiamua bahari ya Hindi, mimi ninaipa amri bahari ya Hindi, ninaomba kapumzike Rufiji, kisha kesho kutwa Mtwara, hakuna tena kitu kinaitwa Tanzania. Tufanye ibada kama kwamba kesho tunaondoka au leo tunaondoka, na tuzidi kumuomba Allah, tumlilie Allah. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula pilau na biriani, la wallahi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kulia, kunyenyekea, kumuomba Allah asamehe madhambi yetu. Lau Allah akitoa sitara hapa, atoe sitara baina yenu na mimi, munione mimi nilivyo, mtachukua bakora kunipiga, lakini ananistiri Allah, anakustiri Allah, anatustiri Allah. Kwa nini tusimuombe kwa unyenyekevu? Muislamu, hina tahillu bika al-umur al-mulimmat, pale ambapo mambo magumu yamejihalalishia kukaa na wewe. Wa hina tashtaddu alaika alkurbat, na pale mambo magumu yameleta tashdid katika maisha yako. Wa hina taadhumu alaika albalaya walmasaib, na pale mabalaa na misiba vimezidi, vimezidi, vimezidi. Wala takadu tatakallam liayi ahadin illa yukallimuka bilawatin wa hammin wa inkisar, na hakuna yeyote unayekutana naye kuzungumza naye ila mazungumzo yake ni huzuni, huzuni na kukata tamaa. Wadaqa almidmar, na tumekuwa kama watu tumepigwa pingu kamba ya farasi. Washtalat kaannaha an-nar, madha ishtalat ala al-as'ar, Bei ya vitu vimepanda, vimeshika moto kama nyumba ya majani wakati wa upepo wa kusini. Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? La hala wala ilaja wala khalasa illa bilfirari ila rabbina alaziz aljabbar. Hakuna njia shortcut, hakuna njia nyingine, hatuna namna yeyote ila kukimbilia kwa Allah mwenye nguvu Aljabbar. Sema na Mola wako, zungumza na Mola wako, mwambie Mola wako, ibki kama yabki atiflu saghir, lia kwa Mola wako kama unavyomwona mtoto mdogo analia. Hina yuridu hajatan min walidi, anapoomba kitu kwa baba yake. Sayadhallu mumsikan bisiyabi abi hatta yutihi ma yurid, mtoto atang'ang'ania kanzu ya baba mpaka apewe alichokitaka kama ni kitu kizuri. Na sisi tufanye hivyo, na sisi tumlilie Allah na wala tusikate tamaa. Shinda njaa, usikate tamaa. Acha kumshtaki Allah kwa viumbe. Sayudhaliluka yawman ba'da yawm biuhudihim alkadhiba, viumbe watakudhalilisha siku hadi siku kwa ahadi zao za uongo. Allah hasemi uongo. Una maradhi, una maradhi, tawadha, weka manukato, swaki mdomo wako, simama, mwambie Allah, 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 nina maradhi, nina maradhi Allah. Daktari ameniambia operation yake inachukua milioni 22, sina Allah, naomba tiba toka katika ikulu yako. Allah atakuonyesha maajabu. Allah atakutibu, aidha atakurejesha kwa wale watu wapunguze bei. Huyo ndiye Allah. Kwa nini hatukimbilii kwa Allah wakati mitume wote walikimbilia kwa Allah? Na kwa nini tunakuwa wengi wengi wa kukata tamaa? Sikilizeni Yaqub alivyowaambia wanaye, ya bunai idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhi llahi innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirin. Wanangu, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, ole wenu mkikata tamaa, hakika wanaokata tamaa ni makafiri waliokubuhu. Nendeni wanangu. Haya maneno ni ya Yaqub. Msikilizeni mtume mwingine, sala za Allah zimwendee yeye na mtume wetu Muhammad. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Na Yunus alipowaacha watu wake akaondoka. Mtu leo imamu wetu msikitini, maimamu wa misikiti siku hizi hakuna mtu anaweza akamletea lita ya maziwa ya ng'ombe akaficha pale mbele akamwambia imamu kunywa. Hakuna siku hizi, hakuna, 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 hakuna. Nimekuwa imamu miaka 26, tena si hapa wala hakuna haja ya kupataja, lakini unaweza ukatoka Dubai kufika hiyo sehemu masaa 16 angani. Najua hali ya maimamu maskini. 16 na maziwa ya chewa ni mazito kama Colgate. Chewa akifungua mdomo, tunakaa, imamu wetu anatufundisha Fatiha inavyosomwa, muawadha tena anatufundisha namna ya kuswali. Ukiswali kaa hivi, Simama hivi, weka mikono hivi, tunakaa sote humu msikitini, akifungua mdomo twakaa, wala hana roho mbaya, mpole na mwenye hasira akichokozwa. Fanada fi dhulumat, akamwita Allah akiwa katika giza, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hakuna mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni wewe Allah, nakiri nimeidhulumu nafsi yangu. Nini Allah anamjibu? Fastajabna lahu, tukamkubalia ombi lake. Kwa nini Allah asikubali ombi lako? Namba mbili, wanajainahu minal ghammi, na tukamwondosha kwenye yale matatizo. Faraja ya Mwenyezi Mungu inakuja kwako, inakuja kwangu. Lichukueni hili la mwisho, wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo ndivyo tutakavyo wasaidia waumini wakiniomba. Wakiniomba nitawapa. Mtume Zakaria alayhi wa ala nabina salatu wassalam alimwita Mola wake baada ya kumwona Mariam, chakula kinatoka mbinguni kinakuja mihrabu. Anna laki hadha? Mariam akasema kwa Mungu, namwamini mtoto mcha Mungu, chakula kinakuja, si biriani, si makande, si maharagwe, si mahindi, si nini, chakula, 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 chakula Waislam, zabibu, zaituni, asali. Allah anamshusha malaika, anaviweka tena, anavipanga vizuri. Mama Mariam, kula. Mimba tunajua inakusumbua, unatematema mate, pengine unatamani udongo wa Pemba, sijui unatamani hiki hiki, tumekuletea vyote utavipata, mna magnesium, mna zinc, mna kila kitu humo. Zakaria akasema kumbe na mimi naweza nikamwomba. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mola wangu usiniachi pekee, hakika mrithi aliyekuwa bora ni wewe. Fastajabna lahu, tukajibu maombi yake, tukajibu maombi yake na tukampa mtoto anaitwa Yahya, kisha tukamweka sawa mkewe. Ulama wa usulu tafsir hapa wanagongana. Kuna wanaosema mkewe alikuwa na jini subiani tumboni, kila akibeba mimba inatoka. Kuna sura nyingine, siwezi kupoteza huu muda kwa kuileta hii sura, Imamu amekwisha ijua jina alilopewa Mtume Yahya. Ipo sura. Kwa nini alipewa jina Yahya? Kumpa utulivu Zakaria na mkewe kwamba mtoto ataishi. Ndiye maana ya Yahya. Mimba hazitotoka tena, hazitotoka tena, hapana. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema nini? Innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanaharakia kwenye mambo ya kheri, sadaka wanaitwa kwa haraka. Leo isimama msikitini, omba sadaka. Wallahi, mtu anajua mfukoni mwake sehemu kuna 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, basi ataichagua chagua mfukoni, anachukua ile 1,000, halafu Mungu siku hizi anapewa, anatupiwa. Allah, Allah, Allah jalla jalalu. Mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa akitoa sadaka anaiweka manukato. Aliuliza kwa nini? Akasema mimi simpi yule, nampa Allah, ndiye maana naiweka manukato. Na Allah anapokea sadaka. Wewe ukitoa sadaka hapa, Allah anaipokea kabla haijafika chini, Allah amekwisha ichukua. Hapa unaona ni pesa tu, hapa unaona pesa tu, lakini Allah kule juu kisha chukua, kisha chukua sadaka yako.
Waislamu, tajiri mmoja alipanda ndege anakwenda katika kijiji kiko nchi jirani kwenye mkutano, na yule tajiri alikuwa analipwa, alikuwa kwenye kikao hicho saa moja dola 1,000. Mungu wangu we, hebu tupe hizo dola 1,000 kabla Ramadhani ya Allah. Tunakuomba ya Allah, nasi tuna hamu ya kula nyama na chapati. Saa moja ndege ilipokuwa angani ilianza kutetemeshwa angani, ikapigwa na dharuba. Rubani akatoka akamwambia, jamani, kuna kiwanja kipo hapa karibu, mimi natua, nikiendelea mbele nitaua watu wote 200. Na akatua. Yule tajiri amevaa suti, kenda pale information, kawaambia nye nafanya mchezo gani? Mimi nawahi mkutano, mnajua mimi tajiri eh? Nawahi mkutano mimi. Alafu nashusha ndege, sangeshusha chini kidogo tu. Wale watu wakamwambia, bosi, tunaloweza kufanya ni moja, tunapiga simu sehemu ya ukodi magari, wanakuletea Land Cruiser, wanakuletea Land Cruiser kama ile anaendesha rais. Hapa na hicho kijiji imebaki ni saa moja tu, utaendesha mwenyewe. Ah, sawa, mtalipa nyewe? Ndio, tutalipa sisi. Gari ikafika, anaanza safari, mvua tena ikaanza kunyesha, wipers hazifanyi kazi, mvua ya barafu, kinakuja kipande cha barafu kinapiga kioo mpaka ndani. Mbele yake kuna mto una daraja, anaona lile daraja linachukuliwa linapelekwa, maji yanaanza kumfuata yeye, karudi nyuma haraka juu kwenye mlima, akaona nyumba inatoa moshi, akajua humu mna watu. Kapandisha gari lake mpaka kwenye ile nyumba, akatoka akabisha hodi, akasikia sauti ya bibi kizee, ingia mwanangu, sisi hatuna hofu na yeyote katika kijiji chetu hiki, hakuna wezi wala wahuni, ingia. Akaingia. Kama mnavyojua watu wenyewe Allah amewakasimia kidogo almakwarukwaru, wakawa si wacha Mungu. Bibi, ninaomba sehemu ni chaji simu yangu, sababu nieleze huko nako kwenda. Nimekwamia wapi? Mwanangu, hata umeme si hujui, umenikuta hapa nina birika langu. Baba, nitakuombea tu dua chaji isiishe. Bibi kweli? Halafu ulipotoka kwenye gari na kuingia hapo umenyeshwa na mvua, nipe koti lako. Akaenda akachukua udi na ubani akauweka kwenye ule mkali huko anachemshia chai, akawa ana ule ubani unakausha ile nguo, unaacha harufu nzuri kwenye ile koti. Kisha akamfuata yule tajiri akamvisha lile koti, akamwekea na chai. Yule bibi hakuiacha dua aliyokuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, hakuiacha dua. Allahumma aghithni, Allahumma aghithni, Mola wangu nisaidie, Mola wangu nisaidie. Tajiri akamwambia, bibi, mbona unakithiri kuomba hiyo dua, kuna nini? Akamwambia, baba, mimi huu ni mwako naiomba hii dua sijajibiwa, lakini mambo yote niliyoyaomba nilijibiwa, ila hili moja tu halijajibiwa. Akaendelea, ya hayu ya qayyum birahmatika astaghith, ewe uliye hai mwenye nguvu, kwa huruma yako.
Na kuomba msaada, na kuomba msaada. Bibi analia, bibi miaka 80 na analia. Yule akenda pale kaongeza chai, karudi kaka kidogo, anasikia sauti ya kitoto kama miaka 14 hivi, 15, kinapiga kelele, bibi, bibi nisaidie, bibi njoo. Aha. Tajiri akasema tuna mtoto. Bibi akasema nani? Walikuwa kwenye usafiri wakapata ajali, baba mama wakafa, huyu akatenguka uti wa mgongo. Nimeenda hospitali zote, wananiambia hawezi kumtibu, ila nende mji mkuu, nitampata daktari anaitwa Dr. Iyash, ndiye anaweza kumfanya mtoto operation. Nimepigiwa hesabu mamilioni ya dirham, siwezi kuyapata. Siwezi kuyapata. Tajiri anasema Dr. nani? Dr. Iyash. Yupo wapi? Mjini. Umeomba ngapi? Pesa nyingi mwanangu. Endelea na mambo yako na mimi niendelee na ibada mwanangu. Hivi utanichanganya. Mimi nazungumza na Allah toka asubuhi, naswali, nazungumza naye, naswali, nazungumza naye, naona kuchukua maziwa, na kaanga chapati, na choma chapati, nampelekea mtoto anakula na mimi nakula. Basi. Yule tajiri akasema, oh, sasa nimeelewa kitu. Tumnyanyue mtoto tumpeleke adabuni, tuchukue maji ya moto tumwogeshe tukishirikiana mimi na wewe bibi. Akaogeshwa yule mtoto, ikachukuliwa nguo nzuri, akasema huna hata pasi la mkani nalo. Yule tajiri akanyoosha nguo za yule mtoto, akavalisha yule mtoto, akamwambia tuingie kwenye gari twende, mimi nitayasimamia pesa hizo kidogo sana kwangu mimi bibi. Bibi yuko nyuma, ya hayu ya qayumi birahmatika astaghithi ya hayu. Na yule dereva anakwenda kweli mwendo wa kasi, mpaka yule mama anambia taratibu mwanangu, taratibu. Asema hapana, huyo Dr. Yash mimi namjua, tukichelewa atakuwa ameondoka na hatutompata ila baada ya mwezi. Wamefika hospitali kuiona ile gari, wale walinzi wote wanapiga saluti. Bibi anasema ukweli tajiri, mimi nilizani advertise tu za mjini, kumbe tajiri. Nilikuwa ninadhani ni maneno tu ya mjini mjini, ile bongo bongo ya watu ya mjini, kumbe ana hela huyu mtu. Sijui alikuwa muha huyu pengine. Manesi wamekuja tayari, wamemchukua yule mtoto wameweka. Yule tajiri kavua koti kaweka mkononi, anakimbia nyuma ya wale manesi. Bibi naye anajitahidi kukimbia, anaanguka, anajitahidi, anadondoka, lakini yuko ya hayu ya qayyum birahmatika astaghith. Ikafika nafasi yule tajiri akamwambia bibi, kaa hapa, mimi naenda kupambana nao, lakini mwanangu ambaye atakayefanya operation awe Dr. Yash. Bibi tayari yuko ndani, yuko ofisini. Masaa 6 bibi amekaa anatetemeka hivi. Baada ya masaa 6 anamwona yule bwana anatoka na tabasamu. Bibi, operation imekwenda vizuri. Bibi anauliza aliyefanya operation ni Dr. Yash? Ndiyo bibi, nimelipa pesa yote. Sasa twende pale kwenye kantine ukapate chai. Kenda anamshika mkono, Masha Allah, anamliwaza. Sasa mjukuu wangu atapona, atapona, atacheza mpira, basketball, nini ball, hiki ball. Akitaka kuandikishwa Yanga atacheza, kama ni Simba atacheza, kama Singida atacheza, kama ni wapi atacheza, kote atacheza. Hata hii timu ya wajamaa hapo Mtwara Mtwara ni wapi hapa hapo Tabora Tabora ile, na hapa nayo atacheza. Maana ile timu ya pale wakati mwingine imekuwa haina adabu. Anacheza na basketball atacheza. Kweli ndio. Zikaletwa chipsi na Nyama. Yule kijana tajiri akachukua uma akamlisha yule bibi. Bibi akasema bismillah, kisha naye akachukua kwa kutumia ile uma, naye akasema bismillah, wakaanza kutafuna. Sekunde 5 tu, wale manesi wanne wanakuja. Bibi anaanza kupata uoga, mtoto amekufa. Dokta wamekuja wale manesi, mwanangu amekufa. Hapana. Walisema nini? Walimwambia yule tajiri, Dr. Yash, Dr. Yash, Dr. Yash. Anafanya kama hawasikii. Dr. Yash, tunakuita wewe, wewe. Mtoto ameamka anasema kasikia adhana, anataka kusali. Muulize bibi atatawadha vipi na yuko kitandani amefanywa operation na ana damu. Bibi akamwambia, baba, wewe ndio Yash, wewe ndio Dr. Yash. Allah kaipa dharuba ndege angani kwa ya hayu ya qayyum birahmatika astaghith, ili utue. Allah kaondoa daraja, kapiga barafu kwenye kichwa chako ili akulete kwangu Dr. Yash. Allah kumbe ananisikia, Allah kumbe ananipenda, kumbe ndo ni wewe Dr. Yash. Akamwambia mama, naam, ni mimi Dr. Yash, ni mimi Dr. Yash. Allahu akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mama akamwambia Dr. Yash, ninawaona viumbe ambao sikupata kuwaona. Dr. Yash, Dr. Yash, siku zangu za kuondoka katika hii dunia zimefika, na kuomba mlee mjukuu wangu, mimi ninaondoka. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yule bibi akaanguka chini akakata roho ili kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumaliza kazi yake aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Yash akamlea yule mtoto mpaka akawa daktari. Siku moja baada ya kustaafu, Dr. Yash akaanguka kwenye shimo, akatenguka na yeye uti wa mgongo. Yule mtoto akamfanyia upasuaji mpaka Dr. Yash akapona. Tenda utendavyo, mema utakayofanya ndivyo utakavyolipwa mema. Kwa kiasi hiki kimetosha. Mashekh zangu, walimu zangu, kama ninaweza kwa nimeteleza kilugha, nahwi ni pana sana, na mimi nilikuwa dhaifu kwenye nahwi nilipokuwa nasoma huko Arabuni, nisameheni. Na ikiwa kama katika kuitaja Qur'an kuna sehemu nimekosea, imamu wangu kipenzi changu, nisamehe ili na wewe Allah akusamehe siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna maulizo mawili matatu, karibuni.